Tunaelekea kwenye miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM. CCM imefanya mambo mengi sana, na ndio maana tumekuja na kauli mbiu ya hivi inasema miaka 47 kuzaliwa kwa CCM, shiriki uchaguzi kwa uadilifu, kazi iendelee. Kauli mbiu yetu. Historia ya CCM hakuna mtu asiyejua. Tulipotoka tangu wakati wa mwenyekiti wetu wa mwanzo hayati Julius Kambarage Nyerere. Na katika historia hii watu wafahamu kwamba nakumbuka kwenye mkutano wa pamoja wa TANU na ASP wakati wanamchagua ama wanapendekeza jina la rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa wakati ule alikuwa Mwalimu Nyerere.
Mm.
Baada ya Mwalimu Nyerere kupitishwa jina lake kuwa ni rais, mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano, alisema Mwalimu, napenda kumnukuu, kwamba ni vyema Tanzania ikawa na chama kimoja chenye nguvu, chama ambacho kitachowatumikia Watanzania, chama ambacho kitachoweza kusimamia serikali zake na kuondosha shida na mashaka ya Watanzania kama maradhi, ujinga pamoja na umasikini.
Mm.
Mwisho wa kumnukuu. Baada ya kauli ile ya Mwalimu katika kutoa shukrani mkutano ule wa pamoja wa TANU na ASP kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, tukaanza michakato ya kupata maoni katika matawi ya ASP na matawi ya TANU. Takriban 90% ya matawi yote ya TANU na ASP wakaafiki kwamba tuwe na chama kipya, chama ambacho ndicho kitachukua hatamu. Na kipindi kile mnakumbuka chama kushika hatamu, chama ambacho kitachokuwa kinaiongoza serikali.
Mm.
Nakumbuka tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1977 ulifanyika mkutano wa pamoja baina ya TANU na ASP pale Dar es Salaam. Mkutano ule ukaazimia ikifika tarehe 5 mwezi wa pili kizaliwe chama kipya cha Chama cha Mapinduzi. Na ilipofika tarehe 5 mwezi wa pili ikachukuliwa ile tarehe iliyozaliwa ASP, kama unakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957. Sasa ilipofika tarehe 5 mwezi wa pili ndipo tukazaliwa CCM tena. Napenda Watanzania wafahamu CCM haikuzaliwa Dodoma, haikuzaliwa pale Lumumba. CCM ilizaliwa katika viwanja vya Amani mwaka 1977.
Mm.
Na kama unavyojua CCM imeongozwa na wenye viti mpaka sasa hivi 6. CCM imeongozwa na makamu wenye viti mpaka sasa hivi ni 7. Lakini pia CCM imeongozwa na watendaji wakuu wa chama kama katibu mkuu huyu tuliokuwa naye Balozi Daktari John Dr. Nchimbi, yeye ni anakuwa katibu mkuu wa 11. Na tumekuwa na jumuiya mwanzo CCM inazaliwa watu wa juu, tulikuwa tuna jumuiya 4. Ile jumuiya juu hata zamani ilikuwa jumuiya ya wafanyakazi, ile ilikuwa ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye ikatolewa tukabaki na jumuiya zetu 3 kabisa.
Mm.
Sasa nachotaka kusema hiyo, Justin, nilikuwa nataka kusema kwamba ni historia fupi ya kuzaliwa kwa CCM. Kwa maana ndani ya kipindi chote cha miaka 47 CCM imeendelea kufanya mambo mengi na makubwa.
Mm.
Kubwa zaidi kwamba nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu.
Mm.
Nchi yetu imekuwa na amani na utulivu, na ndio imekuwa kimbilio na imekuwa kivutio cha uwekezaji kupitia amani na utulivu. Imekuwa mataifa mingi wanakimbilia Tanzania. Na kwa taarifa yako fantastic, kwa mujibu wa takwimu za TIC, Tanzania Investment Center, pamoja na ZIPA, Zanzibar Investment Authority, kwamba Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa kupokea mitaji mingi na uwekezaji mkubwa kutoka nchi mbalimbali duniani.
Mhm.
Yote haya yanatokana na amani na utulivu ambao unasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini chengine, miaka 47 kuzaliwa kwa CCM, bado muungano wetu umekuwa imara.
Mm.
Muungano wetu umekuwa kielelezo cha umoja, mshikamano na udugu wa Tanzania. Leo Watanzania wana haki kwenda popote pale kuishi na kufanya shughuli zao.
Mm.
Kwa maana hiyo, kazi kubwa iliyofanya CCM kuisimamia serikali kuhakikisha inatimiza malengo ya waasisi wetu, malengo ya TANU na Afro Shirazi, kwamba tunakuwa wamoja na vile vile tunadumisha muungano wetu ambao tuliouasisi mwaka 64.
Mm.
Kwa maana hiyo miaka 47 bado inakuwa ni CCM kimbilio cha Watanzania walio wengi kabisa.
Mm.
Kwa maana hao ni mafanikio makubwa ndani ya miaka 47 ambayo CCM inaendelea kuyasimamia na nchi imekuwa na utulivu. Na katika hili nimalizie, CCM inabaki kuwa ni chama bora kimbilio kwa sababu hata mfumo wake wa kubadilishana uongozi ndani ya CCM unaeleweka. Ndio maana ukuti CCM kuwa na kiongozi wa maisha ama mwenyekiti wa maisha, unajua tu vipindi vyake viwili vikimaliza Dr. Samia ataondoka, vipindi viwili vya uongozi wa chama Dr. Mwinyi ikifika ataondoka kama makamu mwenyekiti, na huu umekuwa utamaduni. Ndio maana nikakutajia namba ya makatibu wakuu tuna 11 kuanzia Pius Msekwa mpaka sasa tuna Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Maana yake nini? Kuna demokrasia kubwa na CCM imesimama kwenye misingi ya kufuata katiba na sheria za kanuni.